Wale majirani ambao nilikuwa nakula nao wakawa tena mimi, yaani nilikuwa nacheka nao, nilikuwa naongea nao, wakaanza kunitenga kisa tu nimetembea na mtu mweusi. Sasa mimi sikuweza kuwapa majibu yale kwa sababu sikuwa sina uhakika. Walikuwa nataka nikwambie ukweli. Akaniambia kweli mimi nimeathirika.
Pole sana, pole, pole sana. Pole sana.
Basi akaniambia ni kweli mimi nimeathirika. Na ukitaka uishi maisha marefu, uendelee kuishi na mimi. Akaniambia, mimi nikamwambia siwezi kuishi na wewe kwa sababu ushaniua. Basi akaniambia kwa unatakaje kwa ukali. Akaniambia mimi nikamwambia naomba nauli niende nyumbani kafe nyumbani. Kumbuka alinigia 50,000, kipindi kwa 50,000 hela nyingi sana. Akanipa kule 50,000. Aliponipa 50,000 siku picha nilikonda ndani ya masaa. Kipindi nilikuwa na miaka 21, kumbuka bado binti mdogo, nilikuwa nafikiria nikimfikiria mtoto wangu.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for better.
Mambo vipi mwanafamilia wa Max Media, kwa kuhakikisha unapata exclusive interview za kijanja. Siku leo tumemtembelea Baby Nai, dada ambaye alitembea na bango mtaani akitafuta mwanaume. Tufahamu siri ya kambi ni nini kwa sasa. Je, amepata mwanaume au hajapata? Dada, mambo vipi?
Kwa habari.
Kwema?
Kwema.
Bango vipi sasa?
Bango langu lipo ni brandi.
Lipo.
Haliwezi kuondoka.
Huwezi kulitoa?
Bango haliwezi kuondoka. Bado linahitajika sana kutumika. Ya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo siwezi kuacha bango langu.
Bango lilipiga mwingi lile.
Sana, sana. Nashukuru Mungu. Unajua kitendo cha kujulikana tu ukipiga simu, oya mimi nani, mimi nai, nai gani? Official naye no, mama mabango. Ah, okay, mama mabango. Yani kitu kikubwa sana.
Na jina ukapata mama babangu.
Yeah, mama mabango.
Kuna endorsement zote ambazo zilitokea baada ya kutembea na bango?
Zilitokea kama tatu. Ila moja tulishinda kuelewana, mbili nilifanya nao kazi. Yeah.
Walikutajia kiasi kidogo.
Yeah. Alafu na masharti yalikuwa mengi.
Kwa nini masharti yalikuwa mengi?
Yeah.
Usiwe na bango tena wewe bwana.
Mambo tu hayana haja kuelezea lakini tunajua hivyo. Yeah.
Okay, Baby Nai, katika ukurasa wako wa Instagram kuna post ambayo tumeiona kama ina kasi fulani hivi. Ni kitu ambacho si kizuri, tukaamua bwana, hebu tuje utupe ufafanuzi. Ilikuwaje kuwaje na kwa nini ilitokea hivyo na ilikuwa ni nini?
Na posti vitu vingi.
Una post vitu vingi ndio, lakini sasa kuna posti ambayo ni kubwa kuliko posti zote. Yaani inamzungumzia mtu alafu inazungumzia kitu fulani ambacho unatakiwa ukikipata kutoka kwa yule mtu, na yule mtu anataka kusababishia kitu ambacho kwa namna moja au nyingine ni kitu kibaya sana ambacho ungekuwa nacho huenda tungekuwa tunazungumza mambo mengine.
Okay, nimeshakumbuka. Ile issue ya HIV.
Yeah.
Okay. Ni miaka mingi lakini kama ya miaka, unajua Dar es Salaam nimekuja nikiwa na miaka 17.
Miaka 17.
Kwa hiyo means kwamba na miaka 16, huwa naenda 17 Dar es Salaam. Kwa hiyo hii story ni ya miaka kama 12 iliyopita au 13 au 14. Kipindi niko bado binti, I think nilikuwa na miaka 21. Katika harakati za kutafuta maisha, mateso, nikakutana na mshikaji. Huyo Ima.
Umekuja Dar es Salaam miaka 16 iliyopita.
Yeah.
Na tunataka tuzungumzie kidogo kwanza hapo. Ulipofika Dar es Salaam au ulifikia wapi? Ilikuwaje kuwaje ukafika Dar es Salaam na ulikuwa unafanya maisha gani ukiwa na miaka hiyo 16?
Nisiongelee kwa upana kwa sababu ni historia ndefu. Nimekuja Dar es Salaam nikiwa na miaka 16, 17 kasoro. Nimekuja Dar es Salaam. Nimekaa kwa ndugu zangu since miezi 6. Then nikapanga chumba changu Kigogo, Luanga. Nikaanza maisha huko kulala chini. Kwa hiyo ni historia tu ndefu, labda nizungumzie tu hiyo kuhusu nimempataje huyo Ima mpaka ikawa hivyo. Yeah.
Okay, ni historia ndefu sana lakini baada ya kutoka huko ukawa unaishi maisha yako kidogo nini na nini hivyo. Hebu tuzungumzie kwanza ulipotoka nyumbani, ulipofika Kigogo, kuna maisha gani ambayo ulikuwa unafanya?
Nilipofika Kigogo nilikuwa nafanya mama ntilie.
Mantri.
Yeah.
Ukiwa na miaka 17
Nilikuwa miaka kama 17 ya.
ulikuwa unaweza kweli kufanya hiyo kazi?
Nilikuwa naweza kwa sababu nimeamua mama kuja kutafuta maisha. Kwa hiyo lazima nipambane. Lazima nipambane na nimekuja huku, namshukuru Mungu. Japo mateso mengi mpaka sasa nimefikia hapa, lakini huko nyuma historia yangu ilikuwa sio nzuri, historia ya kuchupuchupu ya kubakwa, historia ya kupata HIV. Yaani ni historia nitakuja kukaa tu kuhadithia siku nyingi kwa urefu, lakini nimepitia sana na nataka siku moja nikae niongelee kwa urefu ili hata wadogo zangu ambao wanatoka kijijini kwa kuja mjini huku wasifikirie kama mjini kuna maisha mazuri. Akija mtu mjini huko ajipange.
Ukiangaliwa Baby Nai kwa sasa hivi kwa maisha ambayo unaishi, huenda na historia ambayo utaizungumzia itakuwa ina ukakasi kidogo kutokana na maisha yako ambayo upo. Baby Nai sasa hivi ni mtu ambaye wa tofauti kabisa, licha kwamba ulikuwa unatafuta mwanaume, lakini ni mtu ambaye una ofisi yako, ni mtu ambaye kuna baadhi ya watu wanakutegemea na pia kuna baadhi ya watu ambao unawalipa kabisa mshahara wewe kama bosi. Umefika Dar es Salaam ukiwa na miaka 16 na ukaanza mishe zako za hapa na pale, mama ntilie. Baada hapo ikawaje?
Maisha ni magumu sana Dar es Salaam. Maisha ni magumu sana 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 sana. Nimekuja hapa, nimeanza kujitegemea na miaka 17 kama na miezi fulani hivi. Nilikuwa naishi Kigogo, nikafanya kazi ya mantilie, bahati mbaya watu wa manispaa wakaja wakavunja, sio manispaa tuseme sio watu wa jiji, wakaja wakavunja, nikawa sina kazi. Umeelewa? Kipindi kama sina kazi bisa na huyo rafiki yangu ambaye tukafanya hapo, ibidi tukatafute kazi kule Kivukoni. Ili feri kule ya.
Feli.
Kwa hiyo nikaenda kule tukapata kazi ya mantilie pia Kigogo.
Enda feli sasa na huyo rafiki yako kwa ajili ya kutafuta kazi.
Nakumbuka kipindi kile nimeacha mtoto nyumbani.
Umeacha mtoto nyumbani
Yeah, akiwa nimeacha mtoto wangu nyumbani akiwa mwaka mmoja na miezi kama 6.
mwaka mmoja na miezi 6.
Yeah.
Una miaka 10 na ngapi?
Mimi nimezaa mtoto wangu wa miaka 15.
15.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje kwanza?
Unajua sisi watu vijijini tukimaliza la saba, wazazi wakiwa hawana uwezo wa kukusomesha, unakaa mtaani. Ukishakaa mtaani utalima. Ukilima hapo kuna kitu kinakuja kinakushawishi. Mimi baada siku ya kwanza kufanya ile issue na siku nikapata mimba.
Siku hiyo hiyo.
Yeah, nikapata mimba na nilipopata mimba mwanamume akanikataa. Kwa historia akajirudia kwa mamangu, mimi babangu aliniacha nikiwa hospitali. Nimezaliwa siku ya kuzaliwa. Umenielewa? Kwa hiyo historia ikajirudia. Mimi mamangu ametulea kwa mateso makubwa sana. Yaani mzee Kibiki kaja kunikubali kipindi yeye anakufa. Yaani kipindi cha mwisho. Kwa hiyo mamangu alipata shida sana kutulea. Kwa hiyo historia ikaja kujirudia tena kwangu mimi. Umenielewa? Nikazaa mtoto wangu wa kike, nimefanana naye sana. Sijawahi kumposti, lakini mtoto ambaye nishawahi kumposti lakini siku moja, lakini sasa kashakuwa binti.
Kashakuwa mkubwa kabisa.
Ya, kashakuwa binti sasa hivi, anakaa kama huwa anaenda kwa miaka 17.
Na kashaolewa.
Anasoma form 3.
Okay, ehe.
Umeona? Kwa hiyo wakati nakuja Dar es Salaam nimemwacha mtoto wangu. Unajua ile maumivu ya kumwacha mtoto. Si unajua eh? Basi nikaja Dar es Salaam nikasema kitu ambacho kwa kinaniuma kabisa mimi mpaka nikaja Dar es Salaam kumwacha mamangu akiishi nyumba za kupanga. Nikasema mama, mimi sitaki ya maisha kupanga. Kwa hiyo naomba niende Dar es Salaam nikatafute maisha. Na kweli nikaja Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam changamoto zilizokuja, ndugu kufukuza, yani changamoto zikawa nyingi nyingi nyingi. Mwisho wa siku nikaja kuangukia kwenye mikono ya mtu ambaye tayari ameathirika. Lakini kipindi ambacho tunadili naye hakuwahi kuniambia kama ameathirika. Yule kaka Ima hakuwahi kuniambia kama ameathirika.
Okay, kabla hatujafika kwa huyo, tunataka tuzungumzie kwamba umeshatoka Dar es Salaam, sasa upo kwenye mishe zako feri. Mishe zako za feri zilikuwaje kuwaje?
Nilifanya kazi feri kama miezi 3. Nilikuwa na shughuli, nilikuwa napata hela, nilikuwa naweza kununulia mtoto nguo na meki, nacheza mchezo. Ilipofika miezi 3 nikapokea mchezo wangu, nikaachana na biashara ya feri, nikaanza kuuza nguo.
Ukaanza kuuza nguo na bado unakaa Kigogo.
Bado nilikuwa na Kigogo chumba cha shilingi 5,000.
Mwaka gani huu? Ehe.
2005, 6, 7. Yeah.
2005, okay, sawa. Muda mrefu sana 2005.
Muda mrefu sana.
Umeanza kufanya biashara ya nguo, umeshapata mtaji wako kwenye mama ntilie ukiwa feri. Maisha yakaendaje?
Na maisha yalikuwa magumu sababu biashara zilikuwa ngumu, afu ndio biashara mimi ndo nimeanza. Huku nikiwa namfikiria mtoto wangu nyumbani, nikifikiria mama yangu. Biashara zilikuwa ngumu, unajua huwezi kuitegemea biashara peke yake. Ndipo kipindi nikampata huyo Ima, alikuwa ananisupport pesa za kula, kwa hela zangu zile nilikuwa naendelea kucheza michezo na kulipa michezo. Kumbuka nina mchezo. Lakini mwisho wa siku biashara zikanishinda, nikaanza kufanya kazi Kinondoni sasa saluni za kiume.
Na wewe mama, mlikutana mazingira gani na ilikuwa ni wapi?
Sikumbuki ilikuwa mazingira gani, lakini nakumbuka ilikuwa mazingira ya Kigogo. Alikuwa ni mume wa mtu. Alikuwa ni mume wa mtu, lakini akanitaka, lakini akanisaidia. Tukawa tunasafiri wote, tunaenda mikoani, tunarudi. Lakini ghafla mke wake alikuwa na ujauzito, akafa. Alipokufa basi roho zikaanza, watu wakaanza kuongea, Ima ameathirika, Ima ameathirika, Ima ameathirika, Ima ameathirika. Sasa nikamuita. Nikamwambia, Ima, mbona nasikia hivi? Basi akaniambia, nataka nikwambie ukweli. Akaniambia kweli mimi nimeathirika.
Pole sana, pole, pole sana. Pole sana.
Basi akaniambia ni kweli mimi nimeathirika. Ukitaka uishi maisha marefu, uendelee kuishi na mimi. Akaniambia, mimi nikamwambia siwezi kuishi na wewe kwa sababu ushaniua. Basi akaniambia kwa unatakaje kwa ukali. Akaniambia mimi nikamwambia naomba nauli niende nyumbani, kafe nyumbani. Nakumbuka alinigia 50,000, kipindi kwa 50,000 hela nyingi sana.
Na yeye alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mfanyabiashara au alikuwa ni dereva?
Alikuwa anafanya kazi TANESCO.
Alikuwa anafanya kazi TANESCO.
Basi akanipa kule 50,000. Aliponipa 50,000 siku picha nilikonda ndani ya masaa. Kipindi nilikuwa na miaka 21, kumbuka bado binti mdogo, nilikuwa nafikiria, nikimfikiria mtoto wangu.
Pole sana, pole sana. Ndugu mtazamaji, ni Baby Nai anasimulia mkasa ambao amefikia, aliwahi kumkuta kipindi akiwa katika utafutaji.
Nikimfikiria mtoto wangu, nililia sana, nilikonda sana. Lakini nashukuru Mungu nilivyolala usiku, Mungu alinipa ujasiri mkubwa sana, ile roho ya kuambia nenda kapime, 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 kapime. Ilinisukuma sana usiku. Namshukuru Mungu, asubuhi nikaoga. Nikaenda Mnazi Mmoja, nakumbuka nikaenda Mnazi Mmoja natetemeka, yaani kama mtu ambaye anaumwa. Nikaenda Mnazi Mmoja pale nikapima HIV nikaambiwa negative. Sikuweza kuamini.
Ukaambiwa negative.
Yeah, lakini sikuweza kuamini kabisa. Nikaenda Magomeni, nikapima tena.
Ilikuwa ni siku hiyo hiyo au siku tofauti
Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Nikaenda Magomeni nikapima, nikaambiwa tena negative. Sikuamini kabisa. Nikatafuta tena hospitali yangu ya mwisho ilikuwa ya masista. Nikapima nikaambiwa negative. Nikamwambia inawezekana vipi kati mwana mume wangu mimi ana ukimwi na akanithibitisha kama ana ukimwi. Nikamhadisia, akaniambia okay, njoo nikupime damu. Akanipima damu, ikagundulika damu yangu ni O positive. Akaniambia damu yako ni ngumu sana kushika maradhi, na ndio damu yako ndio ilichokusaidia. Lakini usije ukajiendekeza mapenzi, ukaenda ovyo kutokana na damu yako ti nzuri. Umenielewa? Lakini mimi bado nilikuwa sikuamini. Nikawa nyumbani nikalia sana, nikalia sana, naambia kwa nini imekuwa hivi? Lakini kidogo na faraja, mbona hospitali tatu zimetoka majibu mamoja, au nisubiria miezi mitatu alafu nikapime tena. Unaona?
kama wanavyosema.
Kama wanavyosema. Basi nikaacha kwenda nyumbani. Maneno sikutoka tena kwa nyumbani. Nikawa nafanya shughuli zangu, lakini siri yangu kama nimeenda kupima, watu wananicheka, watu wananizomea, hivyo ni unajua kipindi kile, yaani ukimwi unaona kama jambo la ajabu sana.
Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatengwa sana.
Yeah, umeona? Basi baada ya miezi mitatu ilipopita, nikaenda kupima tena. Nikapima tena hospitali mbili, nikaambiwa negative, negative. Sikufichi siku hiyo nikaenda stationery nikatoa nani photocopy yale majibu. Kila nyumba ilikuwa inanisema vibaya, niliwapelekea photocopy.
Kuna watu walikuwa wanakusema vibaya kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wewe unatembea na wewe mwanaume ambaye tayari kashaathirika, na pia walithibitisha kwamba mke wake aliyekuwa naye tayari alikuwa ashaathirika.
Yaani mke wake ameshafariki na mtoto ameshafariki na watu wote walikuwa wanajua kama mimi nimeshaathirika. Kwa hiyo kipindi hiko mtu aliyoathirika walikuwa wanamuona kama vile ni tishio au kama janga. Unanielewa? Nilikuwa nanyanyapaliwa kabisa. Wale wote nilikuwa nakula nao majirani, yani nikikumbuka.
Pole sana, pole sana. Pole, tumalizie tu.
Wale majirani ambao nilikuwa nakula nao wakawa tena mimi. Yaani nilikuwa nacheka nao, nilikuwa naongea nao, wakaanza kunitenga kisa tu nimetembea na mtu mwenye. Sasa mimi sikuweza kuwapa majibu yale kwa sababu sikuwa sina uhakika. Kwa nilikuwa nasubiri miezi 3.
Mitatu mingine
Lakini ndani ya miezi 3 hiyo nimenyanyapaliwa sana. Sana. Yaani maana hata sometimes naweza nikakosa kitu hivi. Nashindwa hata kwenda kumwomba jirani, mama naomba nisaidie hivi. Kwa hiyo nikawa naishi. Na ndio maana watu walikuwa wanajiua. Serious, ningekuwa na moyo mwepesi ningeweza kujiua. Lakini kitu kwa kinaniambia hauna ukimwi. Baada ya miezi 3 kupita nikaenda kupima hospitali mbili, nikatoa photocopy. Kwa hiyo usiku nilikuwa nafanya kazi kuzisambaza.
unawaambia wale wote ambao walikuwa wanakusema vibaya.
Ya, nasambaza zile nani photocopy, nimetoa zile photocopy zile cheti cha negative. Nikatoa photocopy hivi kama 20. Kwa nikawa nazisambaza mtaani kote usiku nimeamka. Pale mwendani nikawa naelekea kwenye chini ya nani, nikawa hivyo hivyo usiku asubuhi akawa nashangaa. Hivi ni kweli? Wakawa wanafuata, hivi kweli huja nani huja? Nikamwambia no. Sio kama mtu ukitembea na mtu ambaye ameathirika, nao amefanyaje? Nao ameathirika. Ya, kwa hiyo ikawa chanzo nikaamua tu kuhama na maeneo yale. Nikahamia sehemu nyingine, basi maisha yakawa yanaendelea magumu hivyo hivyo.
Okay, wakati huo sasa watu wanasema umeathirika, watu wanakutenga. Kwa upande wa mume wako au mpenzi wako ambaye aliamua kufanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuna kitu chochote ambaye aliwahi kuja kukwambia kwamba au akakupoza kwamba hebu ishi hivi, kupa maneno ya faraja
Yeah. Baada ya kuonekana kama, kwa sababu hata yeye kile nani majibu aliyapata. Baada ya kuona alishangaa sana akanifuata. Imewezekanaje? Haiwezekani. Nikamwambia haiwezekani. Imewezekana. Mungu ananipenda. Kama ulikuwa na nia kweli mimi unataka kuniua, basi Mungu ananipenda. Akaniambia basi kama hivyo ni damu nzuri, tuendelee tu na mapenzi, sijui nini. Nilimwangalia sana. Nilimwangalia sana yule kaka. Lakini mwisho siku nikaachana naye, lakini baada ya miaka 3 4 hivi nikaja kumkuta amekonda sana, anaumwa sana. Hivyo.
alivyokujia kwamba tuendelee, uliendelea kuwa naye
Hapana. Siwezi kuolewa na mtu ambaye anataka kuniua.
na ukamfukuza kabisa?
Yaani nikahama kabisa nayo maeneo nilipokuwa nakaa.
Na namba yako ya simu alikuwa nayo, alijaribu kukupigia?
Mimi niko hata simu nilikuwa sina.
Oh, miaka hiyo alikuwa mlikuwa mnafuatana tu.
Yeah. Yeah, tulikuwa tunatongozana tu hivyo. Simu nilikuwa sina. Nimekuja kupata simu baada ya kufanya kazi Kinondoni, nilikuja kupata simu.
Baada hapo ukaamua kuhama kabisa mazingira hayo ulikuwa unakaa. Watu washakujua kwamba sasa hivi tayari hauna ukimwi tena. Kama ilivyokuwa tishio kipindi hicho kwamba yote akifahamika na hivi na hivi na hivi basi kuna tengwa. Hayo mazingira yalikupa ugumu kiasi gani na ilikuwa ni kwa muda gani?
Tulikuja Dar es Salaam, nilikuja Dar es Salaam marafiki zangu 6. Mpaka sasa hivi ninavyoongea naye tumebaki marafiki zangu wawili. Na kipindi hiko rafiki yangu mmoja alishajiua, alipata HIV akajiua, sasa sio kajiua, alienda kupima dono. Lakini mimi bila Mungu tu kipindi kile ningejiua. Hivyo unajua unatoka nje watu wanakuangalia. Ukienda kuomba kitu wanakukimbia. Watu walikuwa wanakula na wewe, wanapiga stori na wewe, wanakunyanyapaa. Nimeishi katika maisha ya kunyanyapaliwa ndani ya miezi 3. Ile maisha ya kunyanyapaliwa. Kwa hiyo naelewa, na ile naelewa vizuri haya maisha.
Na kipindi hicho ni kweli watu walikuwa wanawatenga sana, na wewe ni mojawapo watu ambao mmetengwa. Umesema kwamba kuna sehemu ambao kama ukigaili labda kitu chumvi, ukienda kumwomba jirani walikuwa hawakusaidii kabisa.
Yaani nilikuwa nahisi kama vile hata ile kuomba chumvi tunaweza kawaambukiza. Elimu ilikuwa ndogo. Na ndio maana watu kipindi kile walikuwa wanajiua, walikuwa wanakufa sana kwa sababu elimu ilikuwa ndogo. Tofauti na sasa hivi mtu mwenye ukimwi tuna share, tunakula hivyo. Mtu akishaanza dawa anakuwa hatishii tena. Lakini mimi nimepitia kwenye mateso hayo, nimeelewa, naelewa. Na ndio maana mtu akiwa na HIV siwezi kumnyanyapaa. Umeelewa? Kama na msaada nitamsaidia. Kwa sababu naelewa, yaani inaumiza kiasi kikubwa sana. Kuna siku nikakosa hela ya kuku nyekundu sina. Unajua hata hakuna hata habari gani unaweza kupewa habari gani eh? Si unajua eh? Mimi nimelala na njaa siku 2, nachukua nani nafunga kanga hivi tumboni, tumbo nafanya hivi. Hakuna hata kumuomba. Wote wanajitenga na wewe, unamuomba nani?
Na ulikuwa unakaa ndani au
Nilikuwa nakaa ndani zangu tu, nakaa ndani, nikichoka natoka kule nyuma, nakaa zangu pembeni.
Hivyo kuwasalimia hawaitikii basi. Hivyo.
Hiyo nyumba kulikuwa hakuna hata mtu mwenye elimu kidogo kwamba akupe support au akuelezee au akupe faraja. Na kama ulivyoenda hospitali, hakuna elimu ambayo uliipata kidogo kwa mara ya kwanza ulivyoenda kupima.
Elimu nilipata lakini kwao walikuwa hausielewi.
Na baada ya kupata hiyo elimu kwa mara ya kwanza ulivyoenda kupima, ili kusaidia kiasi gani?
Ilinipa nguvu sana. Waliniambia sio kama kila mtu anaweza kutembea na mwenye ukimwi na wewe ukapata ukimwi. Unaweza ukatembea na mtu mwenye ukimwi na usipate ukimwi. Ila cha msingi ni kuweza kuzingatia masuala yote ya afya. Yeah.
Oh. Baada ya hapo sasa maisha yakaendelea, ukajua kwamba Mwenyezi Mungu amekusaidia, hauna tena, ukaanza kufanya kazi Kinondoni baada ya kuhama sasa maeneo ya Kigogo.
Sana. Nikafanya kazi Kinondoni, lakini nakumbuka siku moja nilipata simu, nakumbuka siku moja nilikuwa narudi usiku saa 4 Kigogo. Nilikuwa naishi maeneo ya Kigogo, yani sehemu nyingine, mitaa mingine.
Oh, Kigogo lakini mitaa mingine na unafanya kazi Kinondoni.
Yeah. Siku moja wakati narudi bwana, kutoka Kigogo nikakutana na vijana 6.
Usiku.
Yeah, ilikuwa kama mida saa 5 hivi. Nikakutana na vijana 6, wakanipiga mbao, wakasema tukambaki huyu. Tukambaki, nilikuwa na vichipsi vyangu, maskini ya Mungu, kisimu changu. Yaani namshukuru Mungu yule kijana aliyotokea na gari yake ndio alonisaidia. Lakini siku hiyo ningebakwa vizuri tu.
Oh.
Mungu amesaidia sana.
Da.
Yeah.
Sasa majanga yanatokea.
Sana. Yaani mimi nimepitia changamoto, yaani next time nitakuja kukaa. Bado yaani mimi na tu nimepitia pitia. Lakini na changamoto nimepitia changamoto sana. Nataka tu niongee ili wapate elimu vijana wadogo ambao wanakimbilia mjini. Mimi nishalala sana nje, nishalala sana CCM, kwenye magari vipika hapo vile nikuta kigari kiko nje hapo naingia nalala. So sio rahisi. Maisha Dar es Salaam sio rahisi.
Okay, baada sasa hapo umenusurika kubakwa, maisha yakaendeleaje? Uliendelea kufanya kazi tena Sinza na kazi ile ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi saluni, scrub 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 wanaume
Na zile saluni za kike, za kiume barber shop.
za kiume. Yeah, barber shop. Yeah, nilikuwa naendelea sana, unafanyaje? Unaendelea.
Na zile lazima urudi usiku.
Lazima urudi usiku, lazima urudi usiku. Naendelea, lakini sasa baadaye nikawa ni mwangalifu. Ni kwanza niliomba kwamba nirudi kidogo mapema kwa sababu nakaa mbali, nimenusurika nikaonesha. Baadaye wakawa wananiruhusu saa 2:30 natoka nafika nyumbani saa 4, ingawa kidogo ikawa kwangu afadhali, lakini niliendelea na kazi. Baadaye nikaacha Kinondoni, nikahamia Nevada pale Buguruni, nikafanya kazi angalau kidogo nikaanza kuona mwanga.
Wa maisha.
Yeah, mwanga wa maisha.
Okay, Nevada, Buguruni, ulikuwa unakaa wapi?
Nevada Buguruni nikiwa nakaa huko Kigogo.
Huko huko Kigogo. Ulikuwa hujahama kabisa.
Nilikuwa sijahama sababu kule nyumba kidogo bei rahisi. Yeah. Kwa hiyo nikawa nakaa kule Kigogo, baadaye nilipopata kazi Nevada, nani Kinondoni nikanunua godoro. Baadaye nilipata na kuku na Nevada nikanunua kitanda changu, nikanunua TV. Sawa wale wote wakawa baadaye wakawa wananicheka, wakawa wanasikia sikia tu wakaanza kujirudisha tena. Umeelewa?
Walikuwa na ucheko kaanza urafiki upya.
Kujirudi una urafiki upya. So maisha Dar es Salaam, maisha sio rahisi.
Okay, sasa tumeshakuja sasa Nevada. Kuna changamoto zozote ambazo ulizipata?
Nevada pale nilikaa miezi miwili tu kwa sababu mimi nilikuwa na nyota. Kila mtu akija pale alikuwa ananipenda, ananiletea ndizi, ananiletea michele, sio wale wasafiri, sio nini. Kwa hiyo wasichana wenzangu wakaanza kunipiga fitina, fitina, fitina mpaka baadaye nikaacha kazi pale.
Oh, Nevada barber shop.
Baba shop eh. Nilipoacha kazi basi maisha yangu yakawa magumu tena.
Ukaanza upya mtaani.
Nikaanza tena upya mtaani.
Mtaani kawaje?
Bahati nzuri wakati naacha pale nilikuwa tayari nishapata mwanaume mwingine anaitwa Saidi. Saidi, okay. Saidi. Niishie hapa.
Au kaonekana mwanaume.
Yeah, Saidi alikuwa ananisupport sana, mwisho wa siku akawa ananipa biashara, mwisho wa siku tukaachana na Saidi. Baadaye nikampata baba mmoja pia, sitaki kumtaja jina, sasa hivi tayari anajulikana. Maana sasa nishakuwa famous kwenye jamii. So maisha yakaendelea hivyo, kuna kipindi, yani maisha yakawa yani hivyo, maisha leo unaweza kupata hela, kesho unapata hela, kesho unapata, lakini mpaka sasa hivi kilichonisimamisha ni bidii yangu, juhudi na kutokukata tamaa.
Changamoto za kufanya barber shop ulizipata ni zipi ambazo hutakuja kusahau? Changamoto zipi ambazo ulizokuwa unafanya barber shop?
Wivu, chuki, ubinafsi.
Wivu, chuki.
Yeah, mimi nikikaa mimi Mungu ameumba na kanyota changu tangu mdogo. Mimi nikienda sehemu kwanza lazima ijulikane kama hiyo sehemu fulani kafika. Namshukuru Mungu sana. So ile nyota nilipofika tu pale, so unajua saluni wanaume Wakiona dada mpya akifika, si ndio? I think mnaelewa.
Yeah.
Sasa mimi nilipofika tu pale, hasa wale mabosi mabosi wote wakawa wananitaka.
Wanaokuja.
Ya, naitwa michele mikuku mama inakuja mikaa si nini sasa. Da.
Maisha ya Buguruni yalikuwaje?
Maisha yangu ya Buguruni yalikuwa mazuri sana. Yaani pale nilipokuwa Buguruni sasa ndio nikasema jamani mimi sina mikosi. Unajua mwanzo nikasema mimi na mikosi na migundu na misinambi. Umenielewa? Nilikuwa sasa mimi na mikosi na migundu na misinambi. Umenielewa? Kumbe bwana maisha mikosi bado riziki zilikuwa hazijafunguka.
Riziki ilikuwa haijafika.
Yes. Sasa pale nilikuwa napata hela kiukweli. Kwa siku kuondoka na 70,000 ilikuwa kitu cha kawaida.
Na muda huo unakuwa unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
I think mwaka 2000 kama na tisa tisa hivi.
2009.
2009 ya kidogo nyota ya maisha, wanakuja wasanii pale, nilikuwa nakumbuka wanakuja kina Masanja, kina Joti tunawahudumia.
Ukaanza kuona nyota ya maisha.
Nevada hiyo Buguruni.
Unaenda unafanya scrub,
Yeah, baadaye nikajiingiza kwenye massage, lakini baadaye nikajitoa kwenye massage kwa sababu ku massage ni fursa sana.
massage.
No, kwa sababu tulikuwa tuna chumba, kwa mtu anakuambia njoo guest nifanye massage, ya mwisho siku unamaliza mume. So nikaachana nayo.
Kwa hiyo wanataka watu wa massage kwamba njoo nifanyie massage, mwisho wa siku
Nikaachana nayo kwa sababu mtu anakutangazia dau, oya mimi massage yako 100,000 yako wewe. 200,000 hii hapa, moja tu. 100,000, 200,000 unaiachaje mamangu kule nyumbani kijiji inakuwaje? Unaruka naye. Wewe wa kwanza wapi? Yaani kaza, kule nilipokataa kule ndo naporudi kule. Sasa nikafa na HIV. Kwa hiyo nikaachana.
oh, mambo yakawa tofauti.
Yeah.
Okay, baada ya hapo sasa tumeshamfahamu Baby Nai wa sasa, Baby Nai wa Mabango. Amepitia hatua kubwa sana, amepitia hatua yenye mabonde. Baby Nai amesimama vipi?
Kwanza naomba kuambia kwamba usimwone mtu kasimama ujue ukamchukulia poa sana. Kama imechukulia mdangaji nyie tumepitia. Mimi nimeruka mabonde, milima, mabonde, milima, yani nishai hadi kuiba. Kuna siku nikaingia njia ilikuwa Dodoma sana. Nikakuta 5,000 kinapepea. Sasa kuna hapa ndipo njaa inaniuma jamani nyie mimi. Hapa kuna 5,000 unafanyaje? Haki ya Mungu niliiba.
Uliiba?
Bila ujue ina maana kitu chochote ukichukua bila ridhaa. So umeiba.
Yeah, of course umeiba.
Niliiba.
Kwa hiyo 5,000 ukaenda kula.
Nikaenda kula, afu baadaye nikarudi nikajikausha. Wao wakawa wanaitafuta maskini ndio ilikuwa hela ya kula. Leo iliniuma sana. Sasa nafanyaje? Na mtayarisha shiba. Lakini baadaye kabisa nishaanza kazi nikaambia kuna siku niliibiwa shilingi 5,000.
Kwa urudishie hela.
Nikawapa 50,000. Hivyo basi mwisho wa siku tukawa ndugu mpaka leo. Umeelewa? Yeah, ni kizuri nilifanya afu baadaye nikaenda nikakiri. Nikamwambia nilikuwa na njaa sana.
Kwa hata ungeomba msaada wakupe wasingekupa.
Wasingenipa. Umeelewa? Wasingenipa kwa sababu lakini nikaiba elfu kabisa na nikaamini kabisa kuna wengine wanaweza kuiba pasipo, yani sio kwa dhamira yao. Nimeamini kuna wale wezi ambao ni asili yao. Kuna mwingine anaiba kutoka kitu fulani. Umeelewa? Maybe aliomba akanyimwa. Mwisho wa siku sasa inamzidi njaa, anaamua kufanyaje? Kuiba. Mimi nishawahi kuiba 5,000. Lakini mwisho wa siku naenda nikasawazisha. Nikatoa 50,000. Nisamehe sana.
Kwa vile siku hiyo uko na njaa, basi mambo yakaendelea.
Nilikuwa na njaa sana kama jana sijala, alafu nakuta 5,000 napepea pale mezani, unafanyaje? Nikaingia kimya ngama pop. Nikaenda zangu mimi nikachukua chips zangu safi na Pepsi yangu ya baridi safi nikala. Bu, tukapo nikaenda. Acha nikaushe. Kachukua na watoto, tafuta mimi nikala nasaidia kutafuta.
Oh. Okay, sasa Baby Nai sasa maisha ya kuwa na saluni, Baby Nai sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii amekuwa mtu maarufu sana.
Yeah.
Yalikuwaje kuwaje?
Mitandao ya kijamii imenisaidia sana kunifikisha hapa. Nashukuru sana Mungu. Ni wazungu si wa China, si wa Japan walileta mitandao ya kijamii, masuala ya simu. Nashukuru Mungu. Nakumbuka biashara yangu ya kwanza kurelease kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa nani, hata chili hizi pilipili. Nilikuwa natengeneza pilipili za embe, mbilimbi na ile green chili ya mboga mboga. Hiyo ndio biashara yangu kwanza imeanza kuitangaza. Na nashukuru Mungu kipindi hiki wanakusingua siti bibi naye nilikuwa najiita Kibiki Muhammad. Muhammad Kibiki, umeelewa? Nilikuwa nauza, baadaye nikasema jina kwa baba yangu, jina la kiume nikaweka Cute Kibiki. Nikawa nauza natuma Zanzibar, wanataka madumu lita 5, dumu lita 5 elfu nasema 30,000 wanachukua. Kwa hiyo kila ilikuwa yani ilikuwa hata mtoto mdogo inakuwa na ladha, yani ilikuwa hata mtoto mdogo anakula, ilikuwa haina pilipili sana. Umeelewa? Nilikuwa naiguza. Baadaye ile pilipili ikanipa mafanikio.
Kipindi hiko tayari najulikana, nilikuwa nakaa vizuri, nilikuwa si unajua unatakiwa unapokaa vizuri pale kwenye mitandao ya kijamii, umependeza, umeoga, umevaa zako kimini. Sio kama unajiuza, of course upate 200 200. Unajiuza upate marafiki, watu wenye pesa wakuone waweze kukusupport.
Wanasema kwenye mtandao ukikaa vibaya basi utautumia vibaya mtandao, na wewe ni mojawapo ya watu ambao wameutumia vizuri sana mtandao.
Sana na nashukuru. Hii saluni ni mitandao ya kijamii. Na ofisi zangu zote ni mitandao ya kijamii.
Hadi sasa hivi Baby Nai ana ofisi za saluni.
Mbili. Na saloni na ofisi pia ya Saba Product pamoja na nimeweka Tigo Pesa, M-Pesa hivyo.
Oh, hongera sana.
Asante. Lakini ofisi yangu ya kwanza ipo Instagram.
Licha kwamba umepitia changamoto nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akakujalia, akakupa riziki, maisha yakaenda.
Namshukuru sana Mungu. Sasa hivi siwazi kula, siwazi kurudi na nakaa nyumba nzuri na lala sehemu nzuri, hivyo maisha yanaenda.
Watu wanajiuliza Baby Nai nani ambaye anampa support? Amekuwa ni mfanyabiashara muda mrefu na ofisi nzuri, mara nyingi anakuwa anaonekana amependeza. Kuna mtu gani ambaye yupo nyuma?
Support zipo, lakini support ya kwanza ni Instagram.
Instagram.
Yeah.
Mwanaume
Kani hata mwanamume sasa hivi nasema mwanamume kani ananisupport ni mtu wa Instagram.
na mtu wa Instagram.
Yeah.
Kwa Instagram ndio kila kitu.
Instagram ndio kila kitu. Mimi napata marafiki zangu Marekani hutumia dola 300, 400 Instagram. So Instagram ndio kwangu ni for everything. Mimi siingi Instagram na kumtazama Juma Lokole, sijui na nani kaposti udaku, sijui ni no. Mimi akaunti yangu naitumia kibiashara. Utakuta na posti dawa za nguvu za kiume pale, na posti sabuni yangu, na posti night lotion, na posti sasa hivi, na posti sasa hivi viuno, nakata viuno sasa hivi, na naenda kupiga battle na Snura Mushi, naenda kupambana na Snura Mushi huko alipo. Yes, mzigo singeli. I think ni queen, ni kwa sababu peke yake. Naenda kumpa changamoto. This month.
Hiyo biashara ya nguvu za kiume, idea yake ilianzaje?
Njaa.
Njaa.
Mimi njaa. Wakati na kwa sababu mwanzo nilikuwa nawapostia na watangazia. Lakini nikaona mbona watu wanakuja sana? Watu mbona wanakuja sana? Nikaanza kwa nini mimi sifanye mwenyewe?
Kwa hiyo kuna mtu alikuomba bwana, hebu naomba niwekee tangazo na ukawa na wateja wapo wengi.
Yes. Wengi. Mimi nimeshauza biashara mimi sasa hivi baada ya kuingia mwenyewe nimeshauza biashara yangu sasa hivi mpaka sasa hivi nchi 21 duniani.
Nguvu za kiume hizo hizo.
Nguvu za kiume.
Kwa hiyo unawapelekea, unaagiza tu mzigo.
Mimi DHL. DHL. Natoa dola 300 na mtumia mzigo wake. Yeah.
Na unatuma kwa njia gani?
DHL naenda pale wizara mambo ya siri nalipa chao. Sawa? Tukapo natuma napewa vibali natuma mzigo.
Na unawafikia kabisa.
Unafikia mingine inarudi, mingine haiendi. Hivyo ndio changamoto za biashara. Nadhani I think mnajua.
Na hizo dawa za nguvu za kiume unazipata wapi?
Mimi nanunua pia.
Unanunua hapa hapa, unanunua nje?
Hapa hapa. Hapa wataalamu watengeneza, nanunua na ninafanya kazi, nauza.
Ah, wanatengeneza wale wataalamu wale wengine.
Yeah. Yeah.
Oh. Vipi kwa wale watu ambao wanatumia, wanasemaje?
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Zinafanya kazi na inasimama kabisa.
Vizuri kabisa. Yaani vibaya mno.
Kuna mmojawapo
Kama mkuki, nadhani umeona changamoto nguvu za kiume hadi mwingine ameliongelea. Na changamoto za nguvu za kiume ni matokeo ya full change.
na kuna baadhi ya watu ambao uliwahi kukutana na mwanaume ambaye akawa hana nguvu za kiume, ukamshauri atumie naye kile, na alivyotumia akafanya kazi kabisa na ukawa naye. Oh, kumbe uko bie. Okay. Fursa nyingine ambayo imekusaidia hadi ukawa Baby Nai kwa sasa
Ukitoa nguvu ya kiume na saluni na Nai Lotion inafanya vizuri sasa hivi.
yuko bie.
Nai Lotion na Kibiki Salon. Peji yangu bado unaona pale na tagi watu na niingizia hela. Kwa nimemtagi mtu pap, wale wanaotagi watu si wa Bongo, wa Marekani. Kila mwezi naingiza dola 120. Sasa utasema mtandao mimi nauza lao. Instagram na uheshimu. Kwa mtu akiona pale nakata viuno asifikiri pale mimi nacheza. Ile pale nipo ofisini. Ile ni ofisi, Baby Nai pale page ni ofisi.
Baby Nai anafanya kazi.
Ofisi.
Kuna wateja wangapi ambao umewapata kupitia Baby Nai Instagram alafu wakaja wakakuungisha, yani tuzungumzie kwa upande wa wanawake
Kwa wanawake mimi nimejiunga New Life, Master Supplement, kwa hiyo wanawake ambao ni changamoto za uzazi, sio PID, manini, yes, kote nafanya.
wanakuja?
Yeah.
Kwa mtu ambaye ametumia mkongo, aliwahi kukusimulia unakaa kwa muda gani?
Mkongo, mimi mara nyingi wanaotumia mkongo wanakuja wameathirika, so nawapa dawa za kuwatibu.
Wale ambao haifanyi kazi.
Unajua mkongo inaenda kuua, inakufa ganzi. Ndio maana anasimama muda mrefu, kumbe pale imekufa mishipa. Umeona? Mwisho siku ushamaliza pale, mpaka kesho nakuta ganzi inaendelea. Kesho kutwa ganzi inaendelea. Ndio nitafuta Sabla, natumia jina la Sabla Product.